Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, unafahamu miongoni mwa mambo yanayowafanya wanafunzi wasipende masomo na kubaki kuzurura mitaani? Fuatilia igizo hili kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Ali, ama kwenda skuli asaka alitanani.
Kwani nini ukasema hivyo?
Ah, mimi naona upumbavu tu.
Kweli tunakwenda tu tukirudi.
Sikiliza, haya mabuku kwanza kafiche pale.
Sawa, tuyatie pale kichakani, pamejificha kidogo.
Sawa, yafiche hapo hapo. Unaona huku mwituni tunafaidika mengi. Tunapata embe, nazi, mpaka videge.
Kweli kule skuli hatupati chochote, njaa tupu.
Heri nishafuga ng'ombe miaka mingi, lakini sijapata kuona ng'ombe huyu. Mkaidi, mkorofi.
Nasikia kama sauti ya mtu anasema.
Basi.
Sauti? Ah, bwana we. Hebu ngoja nisikilize vizuri.
Hatari. Hai. Ai, bwana we, kishaanza wazimu wake, kishaanza wazimu wake.
Mtume, ng'ombe huyo anakuja.
Ng'ombe kanikanyaga, shaumia, shaumia.
Subhanallah. Ng'ombe keshaua huyo mtu mwaka huu mie jela tu. Jamani wana kijiji nisaidieni.
Mama, mama, mama yangu mie, naumia.
Msaidieni jamani. Naomba msaada wenu, nakuombeni msaada wenu.
Haya, kumezidi nini mzee Heri? Mtume huyu mtoto hata kuinuka hawezi.
Mguu wangu mie. Mguu wangu.
Hata sina la kusema. Mshughulikie huyo mtoto kwanza, ngoja nikamkamate huyu ng'ombe. Jamani, hata si nitamkamatia wapi asije akaua watoto wa watu wengine jamani, jamani.
Ah, pole pole mwanangu eh. Pole baba eh. Kwani ilikuwaje hasa?
Mwaka wangu huu, mwaka wangu mzee Heri, mwaka wangu mzee Heri. Hatari.
Pole baba eh, pole baba eh. Kwani hasa ilikuwaje haswa saa hizi uko huku mwituni? Mnafanya nini huku?
Haji huyo kanambia tusende skuli tukatafute nazi.
Mambo makubwa haya wallahi.
Kasema tukipata nazi tutapata pesa.
Mtapata pesa ndio hizo sasa, pesa usazipata. Huyo Haji yuko wapi yeye?
Yeye kakimbia sijui kenda wapi.
Unaona sasa, sare yako yote ya skuli ishachanika. Maskini wazee wako wao wanajua uko skuli, kumbe uko huko kichakani na madonda yako.
Nitasemaje nyumbani mie?
Msikilizaji, maskini huyu mtoto, yeye anaona pesa ndiyo muhimu kwake kuliko elimu. Hatimaye kafikwa na matatizo makubwa. Tusikilize kinachoendelea.
Bimani huu! Bimani! Mko wapi?
Niko huku, niko huku kichakani ulikoniacha.
Haya, nakuja, nakuja, nakuja. Haya, salama lakini.
Salama itokee wapi?
Kamkanyaga wapi?
Njoo tu tumchukue kwanza huyu mgonjwa.
Kamkanyaga wapi? Mguuni?
Mguuni si unaona hali hii ilivyo?
Watoto hawana wasaba na kutafuta taka nyingine saba hupata mwingi msiba.
Na naona umechelewa.
Nilikuwa namfunga na mtu, nimempata, nimemkamata, angalau nimemfunga kule. Salama kidogo labda. Haya, tunafanyaje?
Haya tumuinue basi, mimi namshika huko, wewe mshike huko tumchecheze. Haya baba, inuka.
Sawa, kwani hawezi kwenda mwenyewe?
Nauma.
Inuka baba, pole.
Haya.
Hatari hii jamani, hatari. Haya yote kwamba hawajui tu hawa watoto umuhimu wa elimu jamani. Bimani, hawa watoto huu ni muda wao wa kutafuta elimu na huu ndio urithi wao.
Naam. Ala, hilo ni kweli, kwa sababu akiwa na elimu yake kichwani hakuna wa kumnyang'anya. Sasa tunakwenda naye wapi huyu mtoto?
Sadaka sie hatuna tu. Labda tumuulize mwenyewe. Haya, we mtoto unakalia wapi kwani?
Msinipeleke nyumbani mie.
Sasa upelekwe wapi mwanangu we?
Nitapigwa na babangu. Bora mnipeleke skuli.
Itakuwa vizuri Bimani, bora tumpeleke huko skuli. Walimu watamshughulikia tena watampeleka hospitali. Mango zetu haziruhusu hizi. Na kwa nini hasa watakwenda elezea huko huko? Hilo lililosababisha hasa kwa nini watoroke? Watoto wadogo watoroka skuli.
Sawa.
Haji huyo, yeye kila siku endi skuli, ndo akanambia leo tutoroke twende tusende kupumbazika tukatafute pesa.
Unaona Bimani?
He, nye watoto skuli mnaenda kupumbazwa? Kauli hizo mmezipata wapi?
Sisi wazee wenu tulitamani kupata fursa kama hizi. Nyie mnazichezea wanangu, mnazichezea. Aliyesoma hafanani na asiyosoma mwanangu.
Sadakta Bi Imani, sadakta kabisa. Na yoyote aliyesoma jambo lake lolote atalifanya kiusomi usomi, haijalishi anafanya shughuli gani.
Mtume mzee Heri, jembe langu nishalisahau kule kondeni.
Naam. Kule kondeni?
Sasa itakuwaje? Nitalikuta kule.
Usijali, usijali. Utalikuta tu hilo. Tumalize hili kwanza, maana nalo si dogo.
Hai.
Si hawa watoto wanatushughulisha, wanatuongezea kazi. Ah, mtihani wallahi.
Msikilizaji, unadhani nini kitatokea baada ya mtoto kupelekwa skuli? Endelea kutega sikio.
Nyie, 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 tizameni kule.
Naam, naam.
Si Ali yule?
Sio.
Ndiye yule, ndiye.
Ndiyo yule. Ndiyo yule.
He, kafanya nini?
Sijui kafanya nini.
He, mbona
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Vipi mzee Kheri, kwema?
Ah, kwema si kwema.
Naona upande kijana wetu ndio salama kweli jamani.
Hata hayasemeki. Nadhani tungepata pahali kidogo hapo tutulie tena tukueleze mkasa mzima.
Ah, ulezi tunao mwalimu, ila tusaidiane tu, maana ndo tumeacha yote tuko hapa saa hizi.
Mambo si madogo. Bali mwanafunzi wenu hawa tumewakuta huko vichakani, hata sijui wanatafuta nini. Kaliembe sijui nini sijui nini. Huamini macho yako wallahi, watoto wa siku hizi. Bahati mbaya tena hii ajali ndio ikatokea. Ng'ombe wangu nina ng'ombe khabithi kweli kweli. Kamkanyaga ati mtoto. Hata si walikuwa wanatafuta nini? Hakika sikielewi.
Kwanza wazee wangu nikushukuruni sana kwa msaada wenu kwa kutekeleza jukumu lenu. Unajua hii kazi ya ulezi si ya baba na mama tu hii.
Naam, naam.
Hili ni jukumu letu sote. Na mimi kama mwalimu mkuu basi nakuahidini kuzungumza na watoto wetu ili nao wafahamu umuhimu wa elimu kwa faida yao na jamii kwa ujumla.
Naam. Sawa. Hatukupingi kwa hilo mwalimu mkuu. Asante sana, tunashukuru. Ulezi ni kazi yetu.
Asante sana mwalimu mkuu. Mie nilitaka waelimishwe sana na waujue huo muhimu wa elimu.
Tena walifahamu.
Na msisahau kumpeleka hospitali huyo mtoto.
Wazo lako nimelichukua Bi Imani na tutalifanyia kazi mimi pamoja na walimu wenzangu.
Ndio. Sawa.
Na wala usiwe na wasiwasi katika hilo.
Sawa. Na jengine nilikuwa naomba huyu mtoto mwalimu mkuu, msimuadhibu tena. Hicho kidonda alichokipata ishatosha kwa adhabu yake.
Naam. Kabisa kabisa.
Bi Imani na wewe, yaani una imani kweli kweli kama jina ambalo limesibwa. Haya, karibuni, asanteni sana, karibuni.
Haya, asante, asante.
Haya bwana, inshallah tunafukuzia, tunarudia majembe yetu.
Wote kaza mguu, regeza mguu. Karibu mwalimu mkuu.
Asante sana. Ndugu wanafunzi, hebu ngoja kwanza, naomba ukimya kwanza. Subirini kwanza. Hebu naomba ukimya. Tusikilizane. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nadhani mnashangaa kwa vile tumekuiteni sasa hivi. Lakini kuna tukio ambalo limetokea ambalo limesababisha tukufuateni sasa hivi katika darasa lenu kwa ajili ya kwamba tunataka tuzungumze kwa pamoja. Sisi tumefahamiana.
Ndio.
Kuna wanafunzi wenzenu wawili hapa kutoka katika skuli yetu. Leo hii hawakuja skuli na wakaingia mitaani huko, lakini kwa bahati mbaya sasa asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mimi na walimu wenzangu hapa tumeamua kuja darasani kwenu kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi kuhusiana na umuhimu wa elimu ili mfahamu na mbadilike vijana wangu. Mnasikia sijui?
Ndio.
Watoto, elimu ndio ufunguo wa maisha. Na kama utapata elimu basi utakuwa na uwezo wa kufanya mambo yako vizuri, kwa sababu ndio utakuwa umeelimika eti. Na ukielimika utaondokana na ujinga. Sawa wanangu?
Ndio mwalimu.
Ndiyo mwalimu. Sawa sawa mwalimu, nimefahamu haswa.
Na elimu hukuongezea upeo wa kufikiri. Yaani hukupa nafasi ya kufanya mambo yako vizuri na kwa usahihi kabisa. Haya yote haya ya kuona nazi ni bora kuliko elimu, au kutafuta maembe, mabungo ni bora kuliko elimu, au kuenda kuvua ni bora kuliko elimu. Haya yote ni baadhi ya mambo ambayo yalisababisha baadhi ya wanafunzi wenzenu kuacha skuli, na leo hii wanajuta. Sasa wanangu, mimi nakuombeni mjikite zaidi katika masomo yenu.
Huo ndio wasia wangu. Fikirieni sana watoto juu ya uamuzi wenu mnaochukua kutoroka skuli. Mwisho utakupeleka wapi? Au mtakuwa nani? Sasa namkaribisha mwalimu mwenzangu ili naye aje kuongezea alionayo. Karibu sana mwalimu.
Asante. Wanafunzi wangu.
Naam mwalimu.
Ndio mwalimu. Na mimi nimefurahi sana kupata nafasi hii kukupeni machache ambayo yatakusaidieni katika maisha yenu.
Sasa mwalimu.
Sawa mwalimu. Elimu inambadilisha mtu kuwa na tabia nzuri. Pia inakufanya utanuke akili na uwe na upeo mkubwa katika kufikiri.
Sasa mwalimu, hilo naliunga mkono hasa, kwani na mfano hayo kakaangu kawa mtu mzuri tu sasa hivi.
Vizuri sana kwa kutupa ushahidi. Hebu mpigieni makofi.
Kwa kumalizia, naongeza haya. Ukiwa na elimu utautokomeza umaskini ambao umekithiri katika jamii zetu na kuwa na matumaini katika maisha yako ya baadaye. Lakini pia elimu inakuandaa wewe kuwa raia mwema kwa ajili ya taifa letu. Tumefahamiana?
Ndio.
Wanafunzi wenzangu mpo?
Tupo.
Kwa kweli nimepata funzo kubwa kwa tukio lililotupata mimi na mwenzangu, na sitofanya tena ujinga kama huu, na tutafuata maelekezo yote tuliopewa na wazee na walimu wetu.
Tunashukuru kwa kutusikiliza na tumezipokea ahadi zenu. Asanteni sana.
Ndio mwalimu, asante.
Mpenzi msikilizaji, wazee, walimu na jamii kwa ujumla, sote tuna wajibu wa kuwafahamisha watoto umuhimu wa elimu kwa maisha yao ya sasa na ya baadaye, ili awe raia mwema na mwenye matumaini. Kwa heri.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.